Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania TCU imefungua dirisha la maombi ya udahili kwa waombaji wa shahada ya kwanza kuanzia leo Julai 8 ya mwaka 2022 baada ya kutangazwa kwa matokeo ya kidato cha sita. Hayo yamebainishwa na Katibu Mtendaji wa TCU Profesa Charles Kihampa.
Na leo tuna habari moja tu kubwa, na hii inahusiana na kufunguliwa kwa dirisha la udahili kwa waombaji wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu kwa mwaka wa masomo wa 2022 2023. Kama ambavyo mtakumbuka, matokeo ya kidato cha sita yalitoka mwanzoni mwa juma hili, na kufuatia kutoka kwa matokeo ya kidato cha sita, Tume ya Vyuo Vikuu imeona kwamba ifungue dirisha hili kubwa la udahili kwa mwaka wa masomo 2022 23 mapema ili kuwapa waombaji muda mrefu zaidi. Hapo awali dirisha hili lilikuwa lifunguliwe tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2022, lakini sasa tumelifungua rasmi leo. Naomba nirudie hapo tena vizuri. Lilikuwa lifunguliwe tarehe 15 mwezi wa 7, tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2022, lakini sasa tumelifungua leo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa hiyo utaona hapo ni zaidi ya wiki ambayo sasa imeongezeka, na tunatarajia dirisha hili litafungwa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa hiyo nia kama nilivyosema ni kuwapa vijana muda mrefu zaidi wa kuweza kutuma maombi yao katika taasisi za elimu ya juu. Lakini vile vile nitoe wito kwa waombaji wale wote wanaotaka kujiunga, lakini pia ndugu, jamaa na marafiki kwamba tutakuwa na maonesho ya 17, maonesho ya 17 ya taasisi za elimu ya juu ambayo yanajulikana kama maonesho ya elimu ya juu sayansi na teknolojia. Haya yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 23 Julai mwaka 2022. Kwa hiyo tunazungumzia mwisho wa wiki ijayo. Na katika maonesho haya taasisi zote za elimu ya juu ambazo zinatarajia kuchukua wanafunzi wapya katika shahada ya kwanza, taasisi hizi zitakuwepo pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo ni muda muhafaka, au niseme ni muda mzuri kwa waombaji au wazazi, ndugu jamaa na marafiki kupita na kukutana na taasisi hizi za elimu ya juu. Watakutana na wataalamu pale, wataweza kuuliza maswali yao, wataweza kufahamishwa program mbalimbali, lakini vile vile pia katika viwanja vya Mnazi Mmoja watakuwa na fursa pia kwa wale watakaotaka kutuma maombi yao pale pale uwanjani, pia wataweza kutuma maombi yao katika taasisi hizi za elimu ya juu. Sasa kuhusiana na utaratibu wa kutuma maombi ya udahili kwa mwaka wa 2022 23, niseme tu kwamba tuna makundi ya waombaji matatu, na haya ni wale wenye sifa stahiki za kidato cha sita, lakini tuna wale wenye sifa stahiki za stashahada, yani tunazungumzia diploma au sifa zingine linganifu. Na kundi la tatu ni wale wenye sifa stahiki za cheti cha awali, Foundation Certificate ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Na kwa waombaji hawa wa haya makundi yaliyotajwa, ili waweze kuelewa namna ya kufanya na waweze kujua program, tuna vitabu ambavyo vinajulikana kama Undergraduate Admission Guidebooks kwa mwaka wa 2022 23. Vitabu hivi vinapatikana katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu. Ni vitabu vya mwongozo. Kwa hiyo yule mwenye sifa stahiki kwa maana ya diploma au sifa zingine linganifu ana kijitabu chake pale cha mwongozo atakiona. Wale wenye sifa za kidato cha sita na wenyewe kuna kijitabu chao pale. Kwa hiyo ukifungua pale wataweza kuona taasisi zote za elimu ya juu nchini Tanzania ambazo zimeruhusiwa kufanya udahili kwa mwaka wa 2022 23. Na kuhusiana na utaratibu wa kutuma maombi ya udahili, utaratibu wetu ni kama Ulivyokuwa mwaka jana. Na utaratibu huu ni kwamba maombi yote yanatumwa moja kwa moja. Yanatumwa moja kwa moja katika vyuo husika.